Kwanza kufika hapa Kunduchi, tumekuwa tukisikia tu, lakini basi kila jambo lina wakati wake chini ya jua. Huu ndio wakati ambao Mungu aliona vema tufike, lakini sikujua kama Peter yupo huku. Kwa hiyo sipendi kusema mmemuiba, mmemchukua, maana iko tofauti kati ya kumuiba mtu na kumchukua. Nadhani mmemchukua, na kama ingekuwa ni kumuiba, nasema kilichoibiwa kimeonekana. Kwa hiyo tungeweza kuondoka nacho leo kurudi nacho Masasi. Lakini nashukuru kwamba vipawa ambavyo Mungu amemkirimia vinaendelea kuwabariki na ninyi pia. Asante sana. Sisi Masasi tunakuwa waangalifu sana na watu wa Dar es Salaam sana, na sasa tumeshtuka kwamba nadhani watu wa Dar es Salaam hawatutakii mema, na hasa katika kada ya upigaji wa kinanda. Alianza mmoja kutoka Mkuti pale, akaenda Boko, naambiwa Edmond. Baada ya hapo akaja huyu bwana yuko hapa Kunduchi. Mwaka jana ameondoka Jazino, yupo Kongowe, na sijui mwakani atakuja nani. Lakini basi itoshe, jina la Bwana libarikiwe. Mungu hutafuta mtu. Historia ya Agano la Kale mpaka Agano Jipya, siku zote Mungu hutafuta mtu na wala sio watu. Na kwa sababu hiyo taifa la Israeli, kweli kuzungumza taifa la Israeli bila kumtaja Ibrahimu. Kwa nini? Mungu siku zote hutafuta mtu. Na wakati mwingine ukizungumzia taifa la Tanzania, huzungumzii watu, unatafuta mtu. Nani? Julius Kambarage Nyerere. Ukienda Kenya, Jomo Kenyatta. Ukienda Msumbiji, Samora Machel. Ukienda Ghana, Kwame Nkrumah. Na mataifa mengi sana yalipoundwa yalitafutwa mtu. Huyo mtu mmoja akawa sababu ya taifa kuwepo, ikawa sababu ya jamii kuwepo. Kwa hiyo hata kwenye ibada hii Mungu anatafuta mtu. Haleluya. Mwaka jana nilikaribishwa chakula nyumbani kwa muumini mmoja. Nikakuta mtoto wa miaka 7 amevishwa suruali kubwa sana. Mwenyewe ni mdogo, lakini suruali aliyovishwa ni kubwa. Na nikashangaa kwamba kwa nini mtoto mdogo amevishwa suruali kubwa, kama ambavyo na wewe ungeshangaa. Mama akaniambia, baba askofu, huyu mtoto kawaida yake akishakula huenda kucheza. Kwa hiyo akishakula ataondoka kucheza, alafu tutakuambia kwa nini tumeamua kumvisha suruali kubwa. Nikawa nasubiri. Mtoto alipokula akaondoka. Na yule mama akaniambia, baba askofu, mtoto huyu huwa ananyonya vidole. Mimi na baba yake tumetafuta taratibu staili yoyote ya kumwachisha aache kunyonya vidole, tumeshindwa. Kwa hiyo the only solution tuliyoitafuta na kuipata, tumtafutie suruali kubwa ili muda wote aishikilie. Na akiishikilia ni wazi kwamba vidole vitakuwa salama. Sasa achague kushikilia vidole, suruali, vidole ashikilie suruali ili vidole viwe salama, au aendelee kunyonya vidole, suruali ifanyeje? Idondoke. Nikajua kwamba kila jambo lina kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila aliyekuja kwenye ibada hii leo, Mungu analo kusudi. Usije ukafikiri kwamba umekuja kwa bahati mbaya, hakuna. Kuna wakati ukuja, lakini leo umefika. Fikiri hao ndugu zangu wa Mbezi Beach, Mbezi Luis hao, nilikuwa nawaona Mbezi Luis kule. Lakini leo kwa nini wamekuja na wamekuwa wa kwanza? Sio kwamba wanakuwa na kiherehere cha rohoni, hawakujua muda wa ibada. Wakafika saa 12. Na huko kufika saa 12 kwa sababu Mungu analo kusudi. Kwa hiyo siku zote ukiingia nyumbani mwa Mungu, usije ukafikiri kwamba umekuja kwa bahati mbaya au kwa mazoea. Hakuna hicho kitu. Mungu analo kusudi. Anapanda mlimani, alafu anaanza kusema heri wenye moyo safi, heri maskini wa roho, heri wapatanishi. Anasoma mambo mengi sana, alafu mwishoni kule anatoa precautions, tahadhari ya watu walioamini, watu waliotakaswa, watu waliohesabiwa, watu ambao ni warithi pamoja na Kristo, mambo watakayokutana nayo njiani. Alafu baada ya kueleza habari za manabii wa uongo, mwishoni anasema maneno haya: kila asikiayo hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isianguke, kwa maana msingi yake imejengwa juu ya mwamba. Hadi raha. Hebu sema hadi raha. Yesu Kristo anazungumzia habari za mafundisho mengi na kuwatahadharisha watu wa Mungu watakavyopaswa kutembea, watakavyopaswa kuongea, watakavyokaa na ndugu zao, wakienda ofisini waweje, wakienda nyumbani waweje, wakienda dukani waweje, wakikaa na waume zao waweje, wakizaa watoto waweje, wakiolewa waweje, wakioa waolewe. Alafu katika mazingira ya kawaida anasema kila atakayeyasikia maneno yangu na kuyashika atafananishwa na mtu ambaye nyumba kama nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Kwa nini? Anasema nyumba hiyo hata kama mvua itanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, ikatikisa nyumba, haitaanguka. Kwa nini? Nyumba hiyo imejengwa juu ya mwamba. Ndugu zangu, tupo katika maisha haya, lakini Mungu Roho Mtakatifu anatusikizisha maneno yake kila itwayo leo, na maneno hayo yanatujengea msingi juu ya Yesu Kristo, akijua kabisa kwamba siku itafika, mafuriko yatakuja, mvua itanyesha, upepo utavuma. Alafu hata kama mvua itanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, hutatikisika. Kwa nini? Nyumba imejengwa juu ya mwamba. Ngoja niseme vizuri. Mwaka wa 95 nilipata ajali. Nilikuwa nakwenda Dodoma kwenye mkutano wa vijana UKWATA, kanda ya kusini. Nilipofika ofisini nilipewa fedha 108,000. Wakati huo pesa zilikuwa nyingi. Tulipofika stendi pale Masasi mjini, kondakta akasema umekatiwa siti namba 10 kwa makosa, kwa hiyo kakae siti namba 63. Na ninyi mnaotoka kusini mnaelewa ya kwamba barabara ya lami ilikuwa inaishia Ngongo Mnazi Mmoja. Kutoka hapo hakuna lami kabisa. Nikakaa siti namba 63, padre kijana wakati huo. Tulipofika Rufiji tukalala usingizi kwenye basi. Mwizi akaja akaiba begi ndani na fedha yote. Kwa hiyo nilivuka mto Rufiji saa 4, sina hela, lakini nakwenda Dodoma. Tulipofika Mkuranga basi ilipinduka. Kondakta Masasi alisema umekatiwa siti namba 10 kwa makosa, kakae siti namba 63. Wakati nilikuwa kijana wa miaka, well, muda ulikwenda, lakini nilikuwa na miaka 3 ya upadre 95. Nikaondoka kama mtu niliyenyanyaswa, niliyedharauliwa, nikapelekwa siti namba 63. Lakini nakumbuka alichosema kondakta, umekatiwa siti namba 10 kwa makosa, kakae siti namba 63, bench benches kule. Basi ilipopinduka niliona watu 17 wanakufa. Siti namba 10 ile aliwekwa msichana. Hebu sema msichana. Hivi wapo humu kwenye baadaye wasichana? Yaani ile siti namba 10 aliwekwa msichana, akakaa kwa raha, akaondolewa mchungaji, akawekwa siti namba 63, akawekwa msichana ili akae karibu na dereva. Maana mimi nikikaa na dereva sina sauti ya kumfurahisha dereva, ila msichana. Waliokufa 17 wale ni pamoja na msichana wa siti namba 10. Ni kweli nilipata dislocation, nilipata injury, lakini sikufa. Sifurahii kueleza hili leo kwa sababu nilikuwa mzima, lakini naangalia sauti ya kondakta aliyesema utoke siti namba 10 umekatiwa kwa makosa, nenda kakae siti namba 63 ili mimi nisife. Kwa nini? Mungu alitangulia kuona mauti ya watu kwenye siti namba 10, lakini kwa kuwa wakati wa mimi kufa ulikuwa bado, ilikuwa ni lazima anihamishe anipeleke siti namba 63 ili leo niwe askofu wa Masasi. Unaweza usielewe hicho kitu. Katika mazingira ya kawaida nilipata ajali, Nilianguka kabisa, nikapelekwa Muhimbili, nikapelekwa Temeke, akina baba Napela hawa wakaja wakaniuguza, nikapelekwa hapo Magomeni kwa mama Karere nikauguzwa, lakini msichana wa siti namba 10 alikufa. Tangu siku ile sing'ang'anii siti. Haleluya. Tangu siku ile sing'ang'anii siti, mtu akifika akasema hii siti yangu kaa. Kwa nini? Niliona Mungu aliponihamisha kutoka siti namba 10 kupeleka siti namba 63, niliona kama ni shida, niliona kama ni dhiki, lakini Mungu aliniondoa kwa sababu alitangulia kuona kifo. Yako maumivu unayoyapitia, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwa baba yako, iwe ni kwa mama yako, kuna maumivu unayoyapitia. Nataka nikutie moyo leo, mengine sio maumivu. Mungu anakupandisha cheo, Mungu anakupandisha ngazi, Mungu anakupandisha kwenye kiwango ambacho huwezi kuelewa. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine unaweza kuona huyu ananidharau. Sikiliza, asiyekuelewa leo, mpe muda, atakuelewa kesho. Haleluya. Kuna wakati mwingine, kuna mtu mwingine anakudharau kabisa. Ngoja nikwambie, sisemi hapa, yapo Masasi. Mtu mwingine ni mwanakwaya alafu anaishi na mume wa mtu. Wapo Masasi hapa mbele, hapa Kunduchi hawapo. Yaani unafika mahali mtu ni mwanakwaya kabisa, lakini mfuatilie, anaishi na mume wa mtu. Simu alionayo ya kuhongwa, nguo anayoivaa ya kuhongwa, yani wapo Masasi huko hawapo. Katika mazingira namna hiyo, punga mkono, jina la Bwana libarikiwe. Kuna mazingira mengine mwingine anayapitia magumu. Wewe kama unabisha, unafikiri hawala anaweza kukuuguza? Wanaume mpo, ubaki mpo. Unafika mahali unanyanyasa mkeo mliotoka naye kule Lugarawa kule, hakuna wapangwa huko, si mpo huko? Wewe fikiri umetoka Madilu kule, Mawengi kule, alafu unafika unanyanyasa mke mliyetoka naye kijijini. Mlianza maisha out of nothing, fedha imechanganya, alafu unachanganyikiwa, unamsahau uliyetoka naye kijijini. Wewe una akili? Shika kichwa, shika kichwa, sema nina akili mimi. Hapo ukiona namna hiyo unajua hapa mvua imenyesha, mafuriko yamekuja na upepo umevuma. Jina la Bwana libarikiwe. Katika maisha haya upepo upo, Baba Kena Likomba, upepo upo, mafuriko yapo, mvua inanyesha. Wakati mwingine kwaya kama hii inaimba hivi, mtu mwingine akijaliwa sauti namna hii, kama anaona wenzake miti hivi, yaani wapo Masasi hapa wapo. Yaani kuna mazingira mengine unaona watu wengine anafika mahali mpaka anajichelewesha haji kwenye mazoezi. Kwa nini? Mungu amempa neema ya sauti tu. Afadhali mmenyamaza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ukiona namna hii unajua kabisa hapa mvua imefanyeje? Imenyesha. Mafuriko yamefanyeje? Yamekuja. Na upepo umefanyeje? Umevuma. Mimi sijui unayapitia yepi, lakini najua jambo moja, anayekudharau leo mpe muda, kesho atakuheshimu. Haleluya. Nataka nikutie moyo. Kuna wakati mwingine unasema jambo ndani, mumeo hakuelewi. Ndio maana wakati mwingine mimi natamanigi Baba Komba, siku zingine ufanye mazoezi, kila aliye na mume wake akae naye ndani. Haya mambo ya kuachana, ninakuja kitandani pamoja, kanisani kila mtu kwake, upagani kabisa. Unajua kuna mazingira mengine ukija na mume wako, alafu wengine sisi ni wapiga debe wa Yesu, si ndio? Kila chama kina wapiga debe wake, si ndio? Sasa kama unaambiwa nyumbani alafu usikii, alafu baba askofu amekuja anasema, unamwambia unasikia hiyo? Yaani kama unampiga kiwiko namna hii. Mama yule anampiga kiwiko baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwenye mazingira ya kawaida, maisha tunayoyaishi, tunaishi kwa sababu Mungu anatutafuta. Na Mungu akitutafuta analo kusudi. Na kwa sababu kusudi la Mungu lipo, tunaishi, tunakwenda, tuna uhai wetu, lakini bado Mungu anabaki kuwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hivi, kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Kusikia. Sisi wa makua kule Masasi. Ukimwambia kitu mtu asipotenda ulichomwambia, wewe njoo. Sasa sijui ni wa wapi huyu. Angalia huko.
Huyu ukimwambia afanye jambo asipofanya, huko kwetu unamshika sikio. Ukimshika sikio unamwambia hivi, unasikia wewe? Kuna uhusiano gani kati ya kumshika sikio na kumuuliza hivi unasikia? Ni kwa sababu ulichomwambia hakukitenda. To hear means to do. Siku zote anayesikia anatenda alichokisikia. Na Mungu wa mbinguni awape neema ndugu zangu katika maisha haya. Ukija nyumbani mwa Bwana, mimi nakumbuka sana, rudi. Nakumbuka sana mwaka 74 naanza darasa la kwanza, tunaanza chini hapa. Tunaanza chini zaidi ya miezi 6. Lakini nakumbuka siku moja mama aliniuliza, James, umekwenda shuleni umeokota nini? Akili yangu nilifikiri kwamba nimeokota peni. Ah, umeweza kitu gani? Alafu namwambia najua kuandika tano. Alafu ananiuliza inaandikwaje? Kijiti, tumbo, kofia. Mnakumbuka wazee wa zamani? Siku hizi sijui walimu wanaanzaje kuwafundisha watu, lakini sisi tulifundishwa kijiti, tumbo, kofia. Kijiti, tumbo, kofia, mpaka kila mwanafunzi ajue kijiti, tumbo, kofia. Kwa hiyo ukirudi nyumbani anakuuliza mama, umeweza nini? Ninajua kuandika tano. Inaandikwaje? Kijiti, tumbo, kofia. Hivyo ni vivuli vya mambo ya rohoni. Ukija nyumbani mwa Bwana uwe na kitu cha kuokota. Haleluya. Hata kuna wakati mwingine anaweza asikuelewe, acha mwingine asikuelewe, iko siku atakuelewa. Wanaokudharau watakudharau leo, kesho watakuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Ukisema damu ya Yesu inatiririka tangu utosini mpaka wayo wa mguu, damu ya Yesu. Akitembea, damu ya Yesu. Akikaa, damu ya Yesu. Akienda sokoni, damu ya Yesu. Kila anachokifanya, damu ya Yesu. Mwaka wa 95 tunakwenda kuhubiri mkutano wa Injili kule Mwanza, Shinyanga, uwanja wa Kambarage. Wiki moja nyuma akakutana na kijana aliyefunga ndoa karibuni huko Tukuyu. Alafu yule kijana amefunga ndoa karibuni. Si unajua hivi kuna vidole hivi? Kadogo, chapete, chakati, vyovyote vile. Alafu wanaume hawa wasiomjua Yesu hawa, akikushika kidole namna hii, alafu akachukua kidole hiki hiki. Wanaume fanyeni hivi, hiki. Hiki chakati hiki. Fanyeni hivi. Wanaume tu. Nyosha mwanamume. Hiki chakati. Mwanamume akishuka hawa wakorofi hawa hapa. Akifanya hivi, alafu yule kijana akachukua hiki kidole, akawa kama anamtekenya hivi. Yaani anamsalimia lakini kama anamtekenya fulani hivi. Umewahi kufanyiwa hivyo? Wanawake mnajifanya kama mmeokoka kumpita aliyewaokoa. Unajua kuna wanaume wengine wanafika mahali na kutata. Umewahi kuona hiyo? Mtaitikia nje. Haya. Kwa hiyo basi kila akatekenya, alipomtekenya pale, sikiliza, yule kijana alikuwa ameoa, lakini alikuwa anamsalimia Mere kwa tamaa za mwilini. Kwa hiyo alipomtekenya hivi tu, pale pale nguvu za kiume zikafa. With immediate effect, pale pale nguvu za kiume zikafa. Na unaweza kuniuliza alijuaje wakati ule? Kwa sababu alipofika nyumbani anaanza intrite, hakuna kuimba. Anawasha mishumaa inazimika. Anaimba graduale, hakuna kuitikia. Maisha yakawa magumu magumu magumu. Mama akaenda mpaka kwa msimamizi wa ndoa, mpaka kwa paroko, mpaka kwa mchungaji. Mume wangu sielewi kimetokea nini. Amekutana na damu ya Yesu. Amekutana na damu ya Yesu. Unajua kilichotokea? Katika hali ya kawaida, Biblia inasema hivi, siku zitafika watu watakapolitafuta neno hawatalipata. Yule kijana akawa anamtafuta Mere amwambie, siku ile nilipokutana na wewe nilikushika kwa tamaa za mwilini, ghafla ndoa yangu nyumbani imekatika. Aliporudi kutoka Shinyanga kurudi Tukuyu, umewahi kumwona mwanamume akilia? Akina mama, sio kulia kwa kufiwa. Umewahi kuona? Hamjaonaga? Kenya. Yule baba alianza alilia, alilia, alilia alipomwona Mere Kiomo, hata namna ya kumapproach anashindwa. Baadaye akamwambia, naomba unisamehe nini? Naomba unisamehe nini? Naomba unisamehe. Ghafla akasema, siku moja nilipokutana na wewe nilikushika kwa tamaa za mwilini, na Huo ndio ukawa mwisho wa ndoa yangu. Najua nilifanya kosa nilipokushika mkono kwa tamaa za mwili. Naomba unisamehe. Mary akamwambia, unamwamini Yesu? Nisaidie. Akaongozwa sala ya toba sokoni Tukuyu, barabarani. Akapigishwa sala ya toba barabarani, akapigishwa sala ya toba pale pale. Nyosha mkono, akanyosha mkono. Akaongozwa sala ya toba. Ghafla akawekewa mikono, akamwambia nenda kwa amani. Kufika nyumbani, ahimidiwe Bwana Mungu wetu. Amekutana na Mnazareti. Hebu sema amekutana na Mnazareti. Mungu anatafuta mtu wala sio watu. Mbarikiwe sana. Wamwamini Mungu mmoja. Azali asiyeumbwa, mwenye umbo moja na Baba, kwa hiyo vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu, na kwa wokovu wetu akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, kama inenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Kanisa moja takatifu Katholiko na Apostoliko, twakiri ubatizo moja wa kuondolea dhambi, Tazamia kufufuliwa kwa wafu. Amen. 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 Mwenyezi Mungu wa milele, tunakusihi upokee maombi yetu pamoja na sala zetu. Tunakuomba ulipulizie kanisa lililo lenyewe mahali pote nyakati zote, lijaliwe roho ya kweli na kupatana. Tunaomba kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utujalie tuongoze naye kama vile upendavyo wewe. Baba wa mbinguni, umbariki askofu mkuu wetu Maimbo na Jackson askofu wa askofu huu na wote wachungao roho za watu walihubiri neno lako kwa mafundisho yao na kwa mwenendo wao safi. E Bwana, usikie kuomba kwetu.
Kilio chetu kikufikie.
Tunawaleta wengi walio na taabu, huzuni, ugonjwa mbele zako, na hasa wengi wanaotegemea msaada wa sala na maombi yetu. Na utubariki na sisi tuliopo asubuhi ya leo kufanya ukumbusho wa kufa kutukufu kwa mwana wako Yesu Kristo. Nasi tunakushukuru sana kwa kuwa umetuonyesha uweza wa neema yako katika watakatifu wako wote, zaidi katika Mariamu Bikira Mbarikiwa mtukufu, mama wa mwana wako Yesu Kristo, Bwana wetu na Mungu wetu, na katika babu watakatifu, manabii, mitume na mashahidi. Tunakuomba Bwana, tuwafuatishe hao imani yao na utii wao. Sikie kuomba kwetu.
Kilio chetu kikufikie.
Tunawatakia rehema watumishi wako wote waliofariki dunia katika imani ya Kikristo, na hasa wale waliokuamini kwa moyo wakakukiri kwa vinywa vyao. Wajalie tunakusihi rehema yako na amani ya milele, uwafikishe pamoja na sisi siku ya Kiyama kunako utukufu wa mwana wako. Utujalie hayo Bwana, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Bwana akae nanyi.
Offertorio.
Offertorio 560. Kafara yetu ndiyo mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyevitoa msalabani, akavitukuza mbinguni hata milele.
Kanisa tuketi.